Baraza pia lilibaini dawa inayoitwa Hensha alimaarufu kama Mkongo yenye usajili namba TZ 17 TM 0027 ambayo ilikuwa imechanganywa na dawa ya kisasa ya nguvu za kiume inayoitwa Sildenafil kwa jina maarufu la biashara ni Viagra ama Erecto. Kitendo hiki ni kinyume na sheria na miongozo ya usajili wa dawa za tiba asili na mbadala. Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala kuanzia leo tarehe 27 Julai mwaka 2022 limefuta rasmi usajili wa dawa ya Hensha almaarufu kama Mkongo inayomilikiwa na kituo cha Nyasosi Traditional Clinic, na kituo kinaelekezwa kihakikishe dawa hiyo inaondolewa sokoni mara moja kuanzia leo tarehe 27 Julai mwaka 2022, na vinginevyo hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi ya mmiliki wa kituo hicho Bwana Emmanuel.